N'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe, egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa. Ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha ariko arakubaza ati: "Wumva ugomba gukira nimba urwaye?"
Woba urushe? Woba uremerewe? Woba ufise ibibazo waburiye inyishu? Woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe? Woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasiteri Jackson Nkeshimana? Womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo: "Nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe, ndabaruhura."
Afitiye byinshi mu kiganza ciwe, aribo ibyiza gusa indezana z'umutima.
Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe?
Ja kuri YouTube wandike Pasiteri Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntiwibagire kugira subscribe canke s'abonner.
Wibuke kubusangiza n'abandi.
Munyemere dusome iyi mirongo.
Munikubalie tusome mistari hii. Tunasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu 26
kuri 36.
36. Tutafikisha 40.
Tuce dusoma na Mariko
na tutaingia mkitabu cha Marko
16
16 3
gushika kundu
mpaka 7.
Maze Yesu ashikana nabo ahantu hitwa Igetsemane, abwira abigishwa biwe ati: "Bamuricaye hano, manze nje hajya gusenga." Ajana Petero na bene Zebedayo bombi, atangura kubabara no guhagarika umutima cyane. Arababwira ati: "Umutima wanje uri n'akabonge kagomba kunyica, bamuragumye aha mubane maso nanje." Yunguruza imbere gatoya, arubama, arasenga ati: "Data, sangwa byoshoboka iki gikombe nikindengane, ariko ntibibe uko jewe ngomba, yamara bibe uko wewe ugomba." Agaruka kubigishwa asanga basinziriye, abaza Petero ati: "Ubwo ntimurushe muba maso nanje n'isaha n'imwe?" Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Yesu ashimwe tena.
Amen.
Ijambo mfise uno munsi
Neno ninalo leo
rivuga ngo inyuma y'iryo joro hari igitondo cyiza c'amateka.
Linasema kwamba baada ya usiku huyo kuna mchana mzuri wenye majivuno.
Hari ijoro ridasanzwe Yesu yabayemo.
Ilikuwa usiku usiokuwa kawaida Yesu alikuwamo,
aho yaraduze gusenga,
ambapo alikuwa anapanda mlimani kuomba.
yari kumwe n'abigishwa, muri babigishwa 12.
Alikuwa pamoja na wanafunzi. Katika wanafunzi 12.
Ibuka ko Yesu yari afise abigishwa bo mu mice itatu.
Nakumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi aina tatu.
Mbere bane.
Kwanza wanne.
Yari afise abigishwa muri rusange benshi
Alikuwa na wanafunzi wengi ambao hawajulikani hesabu.
batazwi igitigiri, Mugabo kandi yari afise umugwi w'abigishwa 70.
Na alikuwa na kundi la wanafunzi 70.
Mugabo rindi ubundi butumwa bwiza buvuga 72.
Habari njema inasema kwamba inasema 72.
Umugwi ugira gatatu yari afise 12.
Kundi la tatu Alikuwa na 12.
Mugabo muri abo bandi 12 yari afisemwo batatu b'imena.
Lakini ndani ya hao kumi na mbili Alikuwa na wale watatu awapendao.
Haleluya.
Amena.
Uwo munsi aduga ku musozi,
Hiyo siku akapanda mlimani,
agera Getsemane,
akafika Getsemani.
hari mu kajoro, ariko arasenga, ariko arasenga, arabona ibigiye kuba mu buzima bwiwe bwose.
Ilikuwa siku usiku. Wakati anaomba, akaona mambo anataka kutokea mbele ya maisha yake.
Rimubera ijoro ribi.
Ikakuwa ni usiku mbaya kwake.
Niryo joro riteye ubwoba mu majoro yose Yesu yabayemo.
Ndo usiku ulikuwa unatisha katika usiku wote Yesu aliishi duniani.
Nubwo bwa mbere avuga ijambo riteye ubwoba.
Ndipo ni mara kwanza anasema neno linatisha ama lina uoga.
Ubundi
Nilikuwa nazoea Yesu anasema, we mlemavu, simama na godoro lako.
wakimuga we, haguruka ufate ikirago cyawe wigire.
Kamata godoro lako na uondoke uende.
Amajambo gusa y'ihumure, y'ivyizigiro, y'umugisha, yo kugira neza, akazura abantu, agakiza abarwaye, akirukana abadayimoni.
Maneno tu, maneno ya faraja, maneno ya matumaini, maneno ya baraka, maneno ya kutenda vizuri. Anafufua watoto, anaponya wagonjwa, anakemea mapepo.
Yaramenyere kuvuga amajambo nk'ayo kandi meza cyane.
Hayo ndio maneno tulikuwa tunazoea anasema, tena mazuri sana.
Ego, hakagera n'igihe n'umukoze ku ikanzu akaja avuga ati ninda nkozeko, agaca asanga ni umudamu yarayigwariye,
Panafika na mtu anagusa kwenye pindo la kanzu la Yesu, anasema nani ananigusa? Anakuta ni mama ambaye alikuwa anachoka, alikuwa anagonjwa miaka 12, anapona.
agaca yari yigwariye imyaka 12, agacakira. Tumenyereye kumva amajambo mwe nayo.
Tulikuwa tunapenda kusikia maneno kama hayo.
Abwira impumyi ati jya muri Silowamu,
Anaambia kipofu, nenda katika Siloamu, nenda ukaoge.
ati wiyoge mu maso. Inyuma yo kumushyiraho utwondo akaca abona.
Baada ya kumtia tumatope kwenye macho, hapo hapo anaona.
Tumenyereye yabwiye abanyamibembe
Tulikuwa tunazoea anaambia wenye ukoma, nendeni, nendeni mmepona.
ati genda murahumanutse. Aragira akabonge, kandi ni si akabonge kagomba kumutera indwara,
Akawa na huzuni, si huzuni wa kumletea magonjwa,
si akabonge kari guhava kamubuza itiro,
si huzuni wa kumkosesha usingizi,
ahubwo kari akabonge ka sana,
bali ule huzuni wa mingi
aho yumva umenga n'akabonge gagomba kumwica.
ambapo anasikia ni huzuni wa kumuua mpaka kufa.
Ariko aha muri Matayo
Lakini hapa kitabu cha Mathayo,
ngo maze Yesu ashikana nabo ahantu hitwa i Getsemani, abwira abigisha biwe ati bamuricaye hano mbanze nje hajya gusenga. Ajana Petero na Zebedayo, sorry, ajana Petero na bene Zebedayo bombi, atangura kubabara no guhagarika umutima. Nibwo bwa mbere Yesu ahagarika umutima. Arababwira ati umutima wanje uri n'akabonge kagomba kunyica. Iri jambo ryari riteye ubwoba umwigisha abibwiye abigishwa.
hili neno lilikuwa natisha, linatia woga mwalimu kuambia wanafunzi, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Umutima wanje uri n'akabonge kagomba kunyica. Bamuragumye aha, mubane maso nanje.
Bakeni hapa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Acarunguruza.
Akaendea fasi nyingine, akaenda mbele.
Abigishwa, bantu b'Imana, iyi si irimo abantu bameze ukuntu,
Wanafunzi, watu wa Mungu, dunia hii ina watu wa aina nyingi.
bamaze kumva ko babwiye ijambo riteye ubwoba,
Wanafunzi wamesikia Yesu aliwaambia neno la kutisha,
ndi n'agahinda kagomba kunyica.
nina huzuni nyingi ndani yangu inataka kunikukua.
Bamuragumye hano, mubane maso nanje.
Bakeni hapa, keteni hapa, muwe pamoja nami kwa kukesha.
Ngo mugabo baciye basinzira,
Lakini walilala wanafunzi, labda wasema achana tajiju
kumbure baciye ati toka kure, biragusha, upfa ureka biragusha.
ufe ama uwache tajiju.
Yesu ashimwe.
Amen.
Yunguruza imbere gatoya, arubama, arasenga ati Data, sangwa byoshoboka iki gikombe nikindengane.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Haleluya.
Amen.
Imagine wakati mpaka Yesu anasema Baba, ikiwa inawezekana kikombe hiki kinipite.
Iyumvira ukuntu Yesu wenyene ariya baravuga ati ngo Data, igikombe kindengane.
Ina maana kwamba alikuwa aliona kwamba kile kikombe ni kibaya sana,
Birashoboka Yesu yari yabonye ko kiya gikombe ari kibi kuri we,
kwamba mambo yatakuwa mazito.
yuko bigiye gukomera.
Alipanda na wanafunzi watatu,
Yaduganye ku musozi n'abigishwa batatu, bajya abigishwa yemera cyangwa akunda,
wale wanafunzi mashuhuri Wale ambao wana trust kwamba wao ndio wana imani kuliko wengine,
Bajya yizera kwizera gusumba abandi,
anajua hawa ndio wako zaidi kuliko wengine,
azi yuko ati aba barize bari hejuru muri level yo kwizera gusumba abandi.
alafu anapanda nao mlimani.
Hamadugana nabo ku musozi.
Alipofika mlimani akawaambia, moyo wangu nasikia unauma,
Amaze kugera ku musozi aravuga ati umutima wanje wuzuye akabonge, numva mbabaye cyane, numva nuzuye akabonge,
nasikia huzuni nyingi, najihisi nataka mpaka kufa.
ndiyumva yuko ngezeho gupfa.
Lakini wanafunzi hawakushituka,
Ariko abigishwa ntibigeze bakanguka,
na hawakuona mambo kama yamebadilika.
kandi ntibabonye ko ibintu byahindutse.
Akawaambia, kaeni macho hapo,
Aravuga ati nimube maso ngaho, ati nimukeshe nanje,
kesheni pamoja nami, ninapanda hapo mbele kidogo.
nduzaho imbere gato, nege imbere gato.
Alipoanza kuomba akamwambia, Baba, ingewezekana kikombe kingenipita.
Atangiye gusenga aravuga ati Data ndakwinginze nimba bishoboka igikombe kindengane.
Aliporudi kuangalia
Agarutse kuraba
akakuta wanafunzi wamelala usingizi, hawajali.
asanga abigishwa basinziriye. Ni
Watu ndivyo jinsi walivyo, watu hawajali wengine.
uko niko abantu bameze, ntibitayeho abantu, ntibitayeho abandi bantu.
Huo ni usiku mzito katika maisha yako.
Iryo ni ijoro rikomeye mu buzima bwawe.
Ulishapitia mazito kama hayo,
Umaze guca mu bibazo bingana nk'ibyo, ijoro ry'amarira, ijoro ry'ibibazo ryo kwiganyira, ijoro ryo kwicuza, ijoro ryo kwidodomba.
usiku wa majonzi, usiku wa huzuni, usiku wa kujuta, usiku wa manunguniko. Lakini baada ya huyo usiku
Ariko amande iryo joro rivuyemwo
kutatokea asubuhi ya kihistoria
hagiye kuza igitondo cy'amateka.
cha mateka, kutatokea asubuhi ya kihistoria.
Hagiye kuza igitondo cy'amateka.
Haleluya!
Amen.
Usiku huo ulikuwa usiku mzito,
Iryo joro ryari rikomeye
ambapo Yuda amekuja,
aho Yuda yaje Iskariyote.
anakuja kumsaliti. Yuda yari umwe mu bigishwa ba Yesu,
Yuda alikuwa mmoja katika wanafunzi wa Yesu
kandi yari umwigishwa w'umwizigirwa.
na alikuwa mwanafunzi mwaminifu.
Urinze ubona umuntu wabikishije ikigega,
Ukiona mtu anamuwekesha na kuwa mweka hazina,
sha baba bamwizigiye.
wanakuwa wamemwamini.
Wongo kweli, wongo kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Nubwo benshi bayajya,
Japokuwa wengi wanakula,
nuko bacungishije abatazi ko bahava bayajya.
japokuwa ule wanaochungisha wajui kama watakula.
Mbe wibaza ubacungisha abatabizi ko ari abasuma?
Unaweza yule ambaye anawachungisha pesa hajui kama ni waizi.
Yesu yacungishije Yuda ikigega kandi azi ko ari umusuma.
Yesu alimchungisha Yuda hazina, anajua kwamba ni mwizi.
Niyo mpamvu muri korale bakubikije ajya amahera, barakuzi ko uri umusuma.
Ndio maana kwenye kwea walikuwekesha pesa, wanajua we mwizi tu.
Baprouve le contraire, wereke ibindi, ntuyibe,
Manake waoneshe vingine tofauti, usiwaibe, usiibe
ntuyibe kugira ngo bibe bitandukanye na Yuda.
ili viwe tofauti na Yuda.
Ababitsi bari ngaha bashira ukuboko hejuru.
Waweka hazina wako hapo, weke mikono juu.
Imana ibarinde impwemu mbi ya Yuda.
Mungu awalinde roho chafu ya Yuda.
Yuda ngo yarasotora ku mahera bamubikije,
Yuda alikuwa anachukua pesa ambazo wamewekesha,
arakunda amahera kugeza aho agurisha na nyene amahera
akapenda pesa mpaka akauzisha na mwenye pesa
kugira ngo ikigega kibomboke.
ili ile kesa ipate faida ikomae, akauzisha na mwenye pesa.
Aheba agurisha na nyene amahera. Iryo joro, bantu b'Imana, ryari ijoro rigoye.
Huyo watu wa Mungu ulikuwa ni usiku mgumu.
Hari ijoro ubamwo ukibaza ngo guca ntibizoba,
Kuna usiku naishi ndani, unawaza kwamba kucha utakucha, lakini farijika, unataka ukuche.
ariko rema bugiye guca, ugiye guhura n'igitondo c'amateka.
Unakwenda kukutana asubuhi yenye furaha.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Muri iryo joro niwo mwanya Yuda yaje guhemukira Yesu.
Usiku huyo ndipo Yuda alienda kumsaliti Yesu.
Muri iryo joro niho babigishwa batatu basinziriye.
Usiku huyo ndipo wa mitume wale watatu walisinzia.
Muri iryo joro niho Yuda azananye igitero,
Usiku huyo ndipo Yuda kuja na maskari,
azazananye n'igitero ngo baje gufata Yesu.
akakuja na watu wa kumshambulia Yesu. Wanakuja kumkamata Yesu, hawakukuwa wanamfahamu,
Ntibari bamuzi, ariko waberetse Yesu ni Yuda.
lakini aliyewaonesha Yesu ni Yuda.
Mtu wa nyumbani, mtu wa nyumbani, mtu wa karibu yako, mtu ambaye umemwamini.
Umuntu wo muhira,
Watu Unajua kwamba kuna wababa wanauishwa na wake zao?
Urazi ko hariho abapapa bicwa n'abagore babo.
Unajua kwamba kuna wake wanauishwa na waume zao?
Urazi ko hariho abagore bicwa n'abagabo babo.
Uzi ko hari abana bicisha base?
Unajua kuna watoto wanauisha wa baba zao.
Uzi ko hari abavyeyi bica abana?
Unajua kwamba kuna wazazi wanauisha watoto wao.
Uzi ko Yesu ashimwe.
Amen.
Uzi ko ariko hari abantu barinda. Uzi ko hari abakobwa bica imfura zabo?
Unajua kwamba kuna mabinti wanaua watoto wao wa kwanza.
Abakobwa bakoroye amada.
Wabinti ambao wameangusha ujauzito.
Nagira mvuge ntibashira ukuboko hejuru, mugabo ndavyihojeje. Ukaza kurongora, ukarongora umuntu yishe imfura yiwe,
Wewe unakuja kuoa, unaoa mtu ambao ameua mtoto wake wa kwanza.
wewe yogira ubwoba bwo kukwica?
Wewe utasikia woga wa kukua.
Tusemezane kweli. Umuntu yica imfura yiwe,
Mtu anaua mtoto wake wa kwanza.
uzi ingene imfura ikundwa?
Unajua kisi mtoto wa kwanza anapendwa?
Ninde azi ko imfura ikundwa?
Na anajua kwamba mtoto wa kwanza anapendwa.
Ukica imfura yawe, hama umugabo aje kukurongora
Unaua mtoto wako wa kwanza. Afu mume akikuja kukuoa,
akaba azi ngo aje kurongora umuntu,
anajua kwamba anakuja kuoa mtu.
kumbe atwaye igisigo,
Kumbe anapeleka mtu mbaya, maana shetani.
ikintu cishe imfura yacu.
Kitu ambacho kimeua mtoto wake wa kwanza.
Kandi ari naho n'uwo mugabo bakoranye ico caha,
Kuna wakati na baba wametumika naye dhambi,
usanga no gupfa yaramaze no gupfa,
unakuta ama ameshakufa atakufa.
ukaba uzi ngo utwaye umukobwa, kumbe utwaye umupfakazi,
Wewe unadhani kwamba umepeleka mwanamke, kumbe mpeleka mjane.
umupfakazi w'umwicanyi.
Mjane muuaji.
Muze musengera abasore banyu. Iyi misore niko turayisengera,
Hawa vijana tuwe tunawaombea.
n'aba bakobwa tubasengere.
Hawa mabinti tuwaombee.
Yuda aza guhemukira Yesu, kandi Yesu atigeze amuhemukira.
Yuda akamsaliti Yesu, na wakati Yesu hakuwahi kumsaliti.
Iyi si nubwo tuyibayemwo ntabwo idukunda, nubwo tuyihomekerako ntabwo idukunda.
Hii dunia ijapokuwa tunaishi humo ndani haitupendi. Ijapokuwa tunaijitiako haitupendi.
Hari ijoro wabayemwo, hari ijoro uri kurabamwo, hari ijoro uri kurabamwo wibaza ko ridahera, ariko inyuma y'iryo joro
Kuna usiku umekuwa ndani, kuna usiku unaishi humo ndani, kuna usiku kunaishi humo ndani. Unawaza kwamba usiku hautaisha, lakini
hagiye kuzaho igitondo c'amateka.
kuna asubuhi nzuri.
Naratangaye,
Nimekaa.
abatayeri bari ngaha bashira ukuboko hejuru,
Wataelewa kuwapo, weke mikono juu.
abantu bamaze gushonesha impuzu bari ngaha bashira ukuboko hejuru.
Watu wameshashonesha nguo, weke mikono juu.
Nta mpuzu n'imwe bashona batabanje kuyikata.
Hakuna nguo hata moja wanashona bila kuikatakata.
Uri umuntu ugara n'ingoga cyangwa ushavura n'ingoga,
Kama ni mtu wa hasira haraka, utatoka hapo unapigana.
wova ngaho ushwanye, yinjizamo isizo ngo kuru kuru kuru, abanza akayicapako ibintu n'ingwa.
Anaingiza msu kru kru kru. Anaichapa kwanza na chaki.
Impuzu waguze amahera menshi
Nguo umenunua pesa nyingi,
ukibaza ngo ni taburo, akayicapako, akayicapako, kazubona afashe isizo ngo grrrr, ngo grrrr, grrrr, grrrr.
anaichapa, utafikiri ni tableau. Anaichapa, unaona kama hata sizo grrr, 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 grrr.
Uri umuntu ushwana uca umufata ku kanigo, mu kanigo,
Kama ni mtu ambao unashona, unamkamata kooni.
uti uzi impuzu amahera nayiguze wowe,
Unajua bei ya nguo hii wewe,
ariko niwisamaze gatonya, inyuma y'iminsi mike ugaruke usanga ya mpuzu yabaye agakositime keza.
lakini jizubaze kidogo tu, baada ya siku ndogo tu urudi kwa tayari, utakuta ile nguo imegeuka kasuti kazuri.
Uriko urataburwa muri ino minsi, ntacyo bitwaye.
Huku na chana chwana kwa siku hizi.
Iki ni igihe cyo gutaburwa,
Haijalishi hii ni wakati huku cha kuchanwa, haijalishi.
ntacyo bitwaye. Uyu n'umunsi nibihe bariko barakubitamo inshinge,
Leo wako wanaingiza masindano, wanashona, wanapiga koko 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 koko.
bashona, bakubita ngo ko, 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 ko. Utabizi avuga ati ya mpuzu barayimaze noneho, baheje kuyikubitamo imikasi,
Asiyejua anasema ile nguo wanaimaliza, basi wanamaliza kuingiza mikasi.
none urushinge narwo ruko ruratobagura,
Sasa sindano nayo inachana, inatoboa, ataenda kuikuta ni vipande vipande.
aza kwisanga ari ubunywenywe. Ariko hari igitondo c'amateka aho hagiye guseruka ikositime nziza.
Lakini kuna asubuhi njema ambapo suti nzuri inakwenda kutokea.
Haleluya!
Amen.
Nasanze nta cyuma na kimwe gikorwa kidaturiwe.
Nilikuta hakuna chuma hata kimoja kinatengenezwa bila kuunguzwa.
Bafata burya butare
Wanakamata Vile vitu wanatumikisha,
Bakashira mu muriro, bagacanira.
wanatia kwenye moto, wanakonga.
Abakera bo bakoresha ivyita umuvuba,
Wa zamani wakutumikisha kifaa hicho,
kikaka kose, bakagihondagura bakagikoramo ikindi.
kinawaka sana, wanakivunja vunja, wanatoa ndani kingine.
Ni nk'uko ufashe icuma ngaha ukagishira umucuzi,
Ni kama kikamata chuma hapa, unakipelekea ule mwanatengeneza, anatengeneza, anatia kwenye moto, unaingia kinaingia kwenye moto, unalia, kila chuma kinausikia maumivu.
aragikora akagishira mu muriro, ukaja mu muriro ukarira, ca cuma kikarira, kivuga ngo uriko uranturirira iki?
Hapa unalia na nini?
Kumbe bagitoye ataco kimaze,
Kumbe wamekichukua bila thamani, wamekiogota chini kina thamani, lakini kilipotoka katika moto kinabadilishwa, kinatengenezwa, kinatoka ndani chuma chenye thamani kubwa.
bagitoye hasi ataco kimaze, ariko kivuye muri wa muriro kirahingurwa kikavamo icuma c'ikimazi. Abasudore baraha barabizi, nibo basudiriye ibi bintu.
Wasudere wako hapo wanafahamu hilo, ndio wamesudia hivi vitu.
Nta munsi n'umwe basudirishije amazi ngaha,
Hakuna siku hata moja walisudia kwa maji hapa, walitumikisha moto.
bakoresha umuriro, icuma kikaka, kikaka kigatukura, bashize kw'irya bagete kiraka kigatukura, ariko inyuma y'iminsi kikaba ikintu c'ikimazi cyiza ubona ngaha.
Chuma kinawaka moto, kinawaka, kinakuwa rushe. Wakitia ile bagete kinawaka, kinakuwa rushe, lakini baada ya siku kinakuwa kitu chenye thamani. Unaona hapa ndo mambo unapitia siku hizi.
Nivyo uriko uracamo muri ino minsi. Ntugire ubwoba, uriko urahingurwa, nta kibi kibura ico kimara.
Usiwe na woga, huku natengenezwa, hakuna kibaki nakosa thamani.
Yesu baramufata, baramubamba, baramucumita, barakora ibyo bagomba byose, baramumerera nabi, ariko ibyo byose ntacyo byari bitwaye.
Yesu akamkamata, wakamsulubisha, wakamchoma, wakatenda mambo yote wanataka, wakamfanyizia vibaya. Lakini hayo yote hakuwa anabeba, anapeleka chochote, haijalishi.
Byasigura rya joro ariko aracamwo,
Lakini kuna inatafsiri ule usiku uko unapitia, inatafsiri ule usiku na unaupitia, inatafsiri na wewe jangwa unalolipitia.
bisigura rya joro uriko uracamwo nawe, bisigura ubugarago uriko uracamwo nawe. Inyuma yaho ngo amaze gupfa akazambwa, amaze gupfa agahambwa,
Baada ya hapo alipokufa na akawekwa kwenye kaburi,
inyuma y'iminsi itatu arazuka.
baada ya siku tatu Yesu akafufuka.
Hahandi twasoma rero muri Mariko
Ndo pale tumesoma kitabu cha Marko.
ngo amaze kuzuka
Alipofufuka
ntibabibonye ingene acomotse, ngo mugabo ikibuye ngo cyari kizibiye imva,
hawakuona jinsi Yesu amechomoka na kufufuka, lakini lijiwe lilikuwa linafunga kaburi la Yesu.
ngo basanze mu gitondo ca kare.
Walikuta asubuhi mapema.
Haleluya!
Amen.
Hari rya joro
Ilikuwa ule usiku, usiku wa shida ya kulia na kulalamika, la kulia.
ry'imibabaro, ryo gutaka, ryo kurira, ariko kumbe hari hateguwe ikindi gitondo aho haza gukurwaho ryabuye.
Lakini kuna ingine asubuhi njema ilikuwa imeandaliwa, ambapo lile lijiwe litaondolewa. Amen. Amina.
Haujaelewa vizuri.
Ndurataona neza.
Kuna asubuhi njema ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako.
Hari igitondo cyiza Yesu yateguye ku bugingo bwawe,
Aho ryabuye ryari rizibiye rigiye kuhava,
ambapo lijiwe lilikuwa inaziwia na kwenda kuondoa.
abantu baraguhambye bibaza ngo ntuzovayo.
Watu walikuzika wanaweza kwamba hutotoka.
Abahinga bavuga ko rirya buye ryoba ryapima inuzenya itoni 2.
Wajuzi wanasema kwamba lijiwe kuna piba kama toni 2.
Nico gituma ba bagore bavuga ati ninde aza kuridukurira, kuko ntibari barishoboye.
Ndio maana wale wamama walisema nani atatutolea, maana uko wanaweza.
Abantu baraguhamvye, abantu barahamvye ivyiyumviro vyawe, barahamvye akazi kawe, barahamvye ibi na biriya, bibaza ngo ntuzovayo.
Watu wamekuzika, watu wamezika mawazo yako, wamezika kazi yako, wamezika haya na mengine. Wanadhani kwamba hutotoka.
Ariko hari hateguwe igitondo kidasanzwe, igitondo c'amateka, igitondo c'amateka adasanzwe, aho bazosigara bavuga imyaka yose ivyiza Imana yakoze.
Ay, lakini palikuwa panaandaliwa asubuhi ya leo, asubuhi yenye furaha, asubuhi ya historia ambayo si kawaida, ambapo watabaki wanasema milele na milele yale Mungu amekutendea.
Harabaye agacerere k'iminsi 3.
Palikuwa kimya cha siku 3.
Igihe Yesu yapfa, abamwishe bari bazi ngo biraheze,
Wakati Yesu alipokufa, waliomuua walizani kwamba amekwisha, kumbe ameenda kwenye kimya kidogo.
kumbe yaragiye mu gacerere. Abantu bazi ngo waraheze, ngo ntibizokunda kandi ngo karabaye.
Watu wanajua kumemalizika, eti havitawezekana tena, eti imekwisha.
Bwira mugenzi ati hari igitondo ikibuye kigiye kuvako,
Ambia mwenzako kuna asubuhi njema lijio inakwenda kuangushwa.
hari igitondo cyiza ikibuye kigiye kumvako,
Kuna asubuhi njema ambapo lijio inakwenda kunitoka eko.
hari igitondo cyiza ikibuye kigiye kumvako.
Kuna asubuhi njema licho na kwenda kunitoka yetu.
Hari igitondo kiruta ibindi bitondo aho ikibuye kigiye kumvako.
Kuna asubuhi tofauti na zingine asubuhi.
Mugoroba waraheze, Igitondo kiraje ku buzima bwawe.
Jioni imeisha. Ay, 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 ay. Asubuhi inakuja, amina.
Umugoroba waraheze, Ijoro ryaraheze, hari igitondo kije gisamirana.
Jioni imeisha. Usiku umeisha. Hey! Kuna asubuhi inakuja kwangu,
Aho bagiye gutanga ibiturire ngo ntibavuge ibyiza Imana yagukoreye,
ambapo wanakwenda kutoa rushwa wasisemi mazuri Mungu amekutendea.
ngo baraye ibifukamunwa igiturire,
Waliwapatia rushwa
ngo abasoda ngo ntibigere bavuga ko yazutse.
maaskari ngo wasiseme kwamba Yesu amefufuka, hata kama wasiposema.
N'abatobivuga, Mariya Magadalena yahishikiye,
Hey, Maria Magdalena amepafika kwenye kaburi na amepafika.
na Salome yahishikiye. Haleluya!
Amen.
Ntibigutera ubwoba ngo nuko hari agacerere k'iminsi 3.
Yasikutishe ngo ni kwamba kuna kimya kidogo.
Ibi bihe uriko uraca muri mu gacerere,
Hizi nyakati unapitia zenye kimya, ambapo hausemekani, ambapo waimbaji havijulikani, kwenye hesabu ya watu haumo,
aho utakivugangwa, aho ibyawe bitakimenyekana, aho mu gitigiri cy'abana utakirimwo, aho mu gitigiri cy'abakozi utakirimwo, aho mu gitigiri cy'abahembwa utakirimwo, aho mu gitigiri cy'abadandaza utakirimwo, mu gitigiri cy'abunguka utakirimwo,
mahali kwenye hesabu ya watumishi haumo, katika hesabu ya kupewa mshahara haumo, katika hesabu ya wachuuzi haumo, hesabu ya wenye kupata faida haumo,
mu gitigiri cy'abakundwa utakirimwo.
Kwenye hesabu ya watu wanapendwa haumo.
Ariko hari igitondo kije, igitondo cy'umugisha, aho bose bazobimenya.
Hey, kuna asubuhi inakuja, kuna asubuhi yenye baraka ambapo wote watajua kweli. Ha! Amen.
Hari ibi uriko uracamwo bimeze nka cya gihe cya Yesu.
Kuna nyakati kuna zipitia iko kama ile nyakati wa Yesu.
Yesu ntibamubambye hasi, bamushize ku musozi, baramubamba bose barabibona.
Yesu hakumsulubisha chini, walimtia mlimani, wakamsulubisha wote wakaona.
Ibyawe biriko biraja ku karubanda bose bakabibona.
Vitu vyako viko vinaenda hadharani, watu wote wanaona.
Ntubabare, ni ukugira ngo bose babanze babibone, bose babanze babimenye, bose babanze babibone, bose babanze babimenye.
Usiumie, hapana. Ni kwamba wote wajue, wote waone, ayayaya, wote wavione, waze wavijue.
Hanyuma harateguwe igitondo, rayo, igitondo cyiza, aho naho bazotanga igiturire, atawuzobiharira ko Imana yakwibutse.
Kuna asubuhi kunaandaliwa, asubuhi njema. Hapa hata watoa rushwa, hakuna mwenye atabisha kwamba Mungu amekukumbuka ndugu. Amen.
Hari igitondo cy'amateka,
Hiyo ni kweli. Kuna asubuhi yenye historia.
hari igitondo cy'amateka Uhoraho yateguye ku buzima bwawe,
Gawe. Kuna asubuhi yenye historia Mungu ameandaa kwa maisha yako.
hari igitondo cy'amateka Imana yateguye ku bwawe,
Kuna asubuhi yenye historia Mungu ameandaa kwa maisha yako.
hari igitondo cy'amateka Imana igiye gutegura ku buzima bwawe.
Kuna asubuhi yenye historia Mungu anakwenda kuandaa kwa maisha yako.
Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe.
Amen. Amen. Amen.
Yuda yaricujije ataco bikigira.
Yuda amejuta bila kufanikiwa chochote.
Hari abantu bazicuza ibibi bagukoreye,
Kuna watu watajutia mabaya wamekutendea.
hari abantu bazicuza amajambo bakubwiye,
Kuna watu watajutia maneno wamekwambia.
hari abantu bazicuza agasuzuguro bagusuzuguye, hari abantu bazicuza ibyo bakoze mu buzima bwabo kuri wewe,
Kuna watu watajutia dharau waliokudharau. Ya. Watu watajutia maneno walikwambia, walikutendea.
hari abantu bazofatwa na sirikwi babonye ibyo Imana ikwishuye.
Kuna watu watakamatwa na sirkwi.
Hari ibihe biriko biraza, hari igitondo kije, kandi icyo gitondo ni iki?
Kuna nyakati ziko zinakuja. Kuna asubuhi inakuja. Kuna asubuhi ni hili ambapo Bwana anataka kujidhihirisha kwa watu wote.
Aho Uhoraho agira yiyerekane ko ari Imana mu buzima bwawe.
Yesu.
Nimegundua uzuri wa Yesu, nimegundua utamu wake.
Uburebure bw'ingorane yawe bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa. Ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha ariko arakubaza ati wumva ugomba gukira nimba urwaye.
Woba urushe? Woba uremerewe? Woba ufise ibibazo waburiye inyishu?
Woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe? Woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana? Womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo: "Nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe, ndabaruhura."
Afitiye byinshi mu kiganza ciwe, aribo ibyiza gusa indege z'umutima.
Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe?
Ja kuri YouTube wandike Pasiteri Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntiwibagire kugira subscribe canke s'abonner.
Wibuke kubusangiza n'abandi.